Wakiruka angani utadhani ni ndege wadogo, lakini hawa ni nzige wa jangwani ambao wamekita kambi katika kaunti za Mandera na Wajir na wanaosemekana kutoka katika nchi ya Somalia na Ethiopia. Hali hiyo imeleta hofu kubwa katika eneo la Kotulo ambako wadudu hao wako kwa wingi. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la kaskazini mashariki sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kudhibiti hali kabla ya nzige hao kusambaa hadi kaunti zingine za eneo hilo.
If this is not done, then the next thing is the government will be running around in order to feed the residents of that particular area.
Mapema mwezi huu, idara ya chakula na ukulima FAO ya Umoja wa Mataifa ilikuwa imetoa ilani kuwa nzige hao kutoka Somalia na Ethiopia watasambaa kwa mataifa mengine ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Eritrea, Djibouti na Sudan Kusini.
Locust invasion is a global event. And what we are appealing to the international community is that they come and support our communities as well.
Kilomita karibu 100 katika kaunti ya Mandera na Wajir za msitu na nyasi zimeharibiwa na nzige hao kulingana na ripoti kutoka kwa wenyeji.
Every specific site they settle is they completely destroy the vegetation. The vegetation that could have otherwise been useful for pastoral production, for livestock production, for even environmental growth.
Katika mwaka huu wa 2019, kaunti za kaskazini mwa Kenya zimeshuhudia kiangazi na ukame, na baada ya mvua kunyesha kulikuwa na mafuriko, na sasa eneo hilo linakabiliwa na nzige. Kuna hofu kuwa iwapo nzige hao hatadhibitiwa, huenda wakasambaa hadi katika kaunti za Marsabit, Garissa, Isiolo au hata zaidi. Nzige ni wadudu walio na uwezo wa kuharibu mimea au kichaka hadi kilomita 150 kwa muda wa saa 24. Dan Kaburu, K24, saa 1.